Shabiki wa Simba aliyekuwa anashangilia Simba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakikutana wanapigana.
Yeah. Watu watatu tofauti.
Yaani kama wakikutana wanaweza wakapigana.
Mbona unafanya vile?
Yaani kwamba shabiki wa Simba aliyekuwa anashangilia kipindi cha kwanza na shabiki wa Simba huyo huyo aliyeangalia kipindi cha pili wakikutana wanapigana.
Wakipita pili. Kwamba ilikuwaje wewe? Mbona unatuletea na
Kwa sababu the way alivyokuwa anaisema Simba. Ah, wewe Selemani Mwalimu bwana unafanyaje? Ah, hamna kocha pale. Neo Maema. Njoo kipindi cha pili sasa.
We.
Da, huyo ndo kibabage bwana. Huyo ndo Selemani Mwalimu tunayemjua sisi. Mashabiki wengi wa soka Tanzania wanaangalia mpira wa miguu kama wanasikiliza kwenye redio.
Yeah.
Yaani matokeo ya mwisho ndo wao wanaamini yana determine the way ulivyocheza.
Oh.
Lakini kiuhalisia inakuwa ni tofauti kwa sababu
Mzee wa kazi.
kaka.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Ile jina hili ndio kunifurahisha sana.
Nabi Kamara wa Zinat.
Nabi Kamara wa Zinat.
Yes.
Wanafamilia wanasema mbona kama wewe ndo Nabi Kamara mwenyewe?
Napata sana hizo comment. Nabi Kamara, wewe ndo Nabi Kamara mwenyewe. Naambia hamna.
Na wewe wala una husuda.
Sina husda mimi. Kama unafananishwa na mchezaji mzuri kama Nabi Kamara.
Unasema wala. So kesi wala.
So kesi wala nini.
So kesi wala.
Yes.
Wewe mchezo wa CRDB zimpita mechi mbili, Simba hajaweka mpira kwenye neti.
Ndio.
Kama kuna ganzi ilikuwa inawafuata leo, kilikuwa kinaenda kuwakuta
Yaani ilikuwa inaenda kutokea dhahama na ilikuwa inamweka matatani sana hata mwalimu.
Tahma. Hivi?
Hata kocha wao alikuwa anaenda kidogo, walikuwa wanapata kidogo shida kwa sababu game mbili za mwisho dhidi ya Azam hujapata goli, mechi imesha suluhu, dhidi ya TRA United pia.
Mzozo. Yeah. Suluhu.
Alafu na leo tena upate matokeo yasiyoridhisha ya kufungwa tena.
Da. Da.
Na ukifungwa unaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo kidogo ingeleta shida kidogo.
Pressure kubwa.
Yeah, tofauti na ilivyotokea umepata ushindi, kidogo pressure inapungua kwenye timu.
Yeah. Yeah. Bonge moja la game hasa kipindi cha pili nafikiri.
Yes, yeah.
Yeah.
Bonge moja la mechi, yani ni mechi yenye hadhi kabisa. Yeah.
Baada ya goli la Dodoma
Ndio.
kuna kaupepo fulani.
Bwana, Dodoma bwana kuna statement wameiweka msimu huu dhidi ya Simba.
Yes.
Yaani mechi zao sio rahisi kabisa.
So rahisi.
Yaani unaona kabisa kama vile wametumwa hivi.
Yeah. Umetumwa.
Sijui kuna mtu anaambia kidogo mkicheza na wale kazeni, sielewi, lakini wanakuwa wanatoa game yao sana.
Kazeni. Shughuli ni pevu mzee wangu.
Shughuli pevu kabisa. Yes.
Simba wakajitafuta we, minong'ono ikawa mingi, watu mbona mnakosa? Ugonjwa ule ukaanza kuonekana tena.
Yeah, yani shida ya timu za mpira wa miguu bwana na mashabiki wake ni kwamba wanafurahi dakika tano, dakika tano wanabadilika.
Yeah.
Yaani shabiki aliyekuwa anashangilia Simba, shabiki wa Simba aliyekuwa anashangilia Simba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakikutana wanapigana.
Yeah. Watu watatu tofauti.
Yaani kama wakikutana wanaweza wakapigana.
Mbona unafanya vile?
Yaani kwamba shabiki wa Simba aliyekuwa anashangilia kipindi cha kwanza na shabiki wa Simba huyo huyo aliyeangalia kipindi cha pili wakikutana wanapigana.
Wakipita pili. Kwamba ilikuwaje wewe? Mbona unatuletea na
Kwa sababu the way alivyokuwa anaisema Simba. Ah, wewe Selemani Mwalimu bwana unafanyaje? Ah, hamna kocha pale. Neo Maema. Njoo kipindi cha pili sasa.
We.
Da, huyo ndo kibabage bwana. Huyo ndo Selemani Mwalimu tunayemjua sisi. Kwa hiyo yani hivyo. Kwa hiyo shabiki yeye anataka furaha tu.
Yaani ni a few moments later
Mambo yote yanabadilika.
mambo yanabadilika.
Ndio.
Ila tu timu of course imepata matokeo ya ushindi, imefuzu robo finali.
Yes.
Ikiwa kwenye moment kama hizi ni ngumu sana kuona mambo ambayo madhaifu ambayo yametokea kwenye timu.
Madhaifu yamejitokeza kwenye mchezo, ndio inakuwa ni ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Na hiko ndo kitu ambacho mashabiki wengi sana tunajisahau. Lakini ni watu wachache sana wanaoangalia mechi kiufundi zaidi.
Yeah.
Lakini kama ukiwa unaangalia wewe kama unasikiliza kwenye redio, basi safari yako ya kushabikia mpira itakuwa ngumu sana.
Yes.
Kwa sababu mashabiki wengi wa soka Tanzania wanaangalia mpira wa miguu kama wanasikiliza kwenye redio.
Yeah.
Yaani matokeo ya mwisho ndo wao wanaamini yana determine the way ulivyocheza.
Oh.
Lakini kiuhalisia inakuwa ni tofauti. Kwa sababu unaweza ukapata ushindi wa jumla wa matokeo, lakini performance yako uwanjani isiwe bora.
Yeah.
Sasa ile performance yako ndio ina determine ukikutana na mpinzani wa aina gani itakuwaje. Kwa mfano Simba leo kipindi cha kwanza, yani ulikuwa unajiuliza the way timu inavyocheza, inavyofanya build up pale mbele, maelewano sio mazuri.
Yeah. Yeah.
Yaani inakuwa ni ngumu kujua goli litatokea wapi. Yaani ulikuwa goli hulioni kabisa.
Halioni.
Goli halionekani.
Dodoma ndo wametangulia hivi.
Dodoma wametangulia alafu wameweka ile low block. Sasa kama unapata tabu kucheza na timu zenye low block inakuwa ni ngumu sana. Na kuna baadhi ya madhaifu yanaonekana timu inapokuwa inashambulia, ile namna ya kujilinda wakati wanashambulia kwa Simba inakuwa ni kidogo kuna mashaka mashaka, kwa sababu timu nzima inakuwa ipo juu. Shomari Kapombe yupo juu, Nickson Kibabage yupo juu. Amesogea Neo Maema kusaidiana na Clatous Chota Chama, wamesogea juu. Then Yusuf Kagoma naye anakuwa hayupo kwenye hafu yake, anakuwa naye yupo juu. Kwa hiyo rest defense yao inakuwa ni ya watu wawili sana sana, ambapo unamkuta Rushine Derick na Ismail Toure.
Amevuka zaidi.
Lakini ukiangalia matokeo ya mwisho ya mechi utaona tu timu imecheza vizuri.
Swali nazi.
Yes. Lakini ukiangalia kwenye key details kila mchezo unavyoenda, kuna vitu vingi sana Simba wanatakiwa kuboresha. Yes, hasa hasa eneo lao la kiungo cha kuzuia. Yeah.
Na ukisema hivyo maana yake clearly unaongelea kilichotokea kwenye goli la kwanza ambao la Dodoma walilopata.
Kabisa.
Kwa sababu movie iliyokuwa inatokea mpaka nikakuuliza ilikuwaje wale wote wamevukwa mpira moja kwa moja huko kwa Rushine Derek.
Yes. Rushine. Ya, pale ndo utaona hicho kitu kwa sababu ile pasi imevunja mstari, Dodoma goli la kwanza hawajapita pembeni.
Hapa kwenye muhimili.
Wamepita katikati. Na ukiona timu inaruhusu magoli kwa kupitia katikati, basi kuna shida sana kwenye eneo la kuzuia, hasa hasa kiungo cha chini na eneo la beki wa katikati.
Yes. Okay.
Ukiangalia mpira umepita katikati ya uwanja.
Kati ya.
Kuna pasi imepigwa ikavunja mstari ikamkuta Rushine.
Yes.
Okay. Rushine ameclear first ball.
Imekataa.
Second ball ana win nani? Ukitaka kushinda mchezo wa mpira wa miguu, uwe una win duels zako.
Yes. Yeah.
Yeah, ukiwin first duel na ya pili ukiwin vizuri, utashinda mechi na utazuia kutokufungwa.
Na ya pili
Simba amewin mpira wa kwanza, mpira wa pili wamewin Dodoma Jiji.
mpira wa kwanza. Yeah.
Baada ya Dodoma Jiji kupata mpira wa pili, hawakufanya ajizi, wakaweka mpira kambani. Sasa pale unajiuliza, baada ya Rushine kufanya ile clearance ambayo haikuwa complete, nani alitakiwa acheze second ball kwenda kumsaidia, kwa sababu tayari ame block mpira then ameanguka chini.
Yes. Kwenda kumsaidia kwa sababu ameshadondoka. Yeah.
Kwa hiyo pale ndio ulikuwa unaona nafasi ya kiungo mkabaji.
Okay.
Na hiyo inatokana na distance za lines za uzuiaji hivyo, kwa sababu ya kutoka line ya defense na line ya kiungo cha ukabaji.
Kutoka cha kuzuia. Oh.
Kama wangekuwa compact, kungekuwa zile lines sio hawako mbalimbali, yani wako compact.
Yeah.
Line ya uzuiaji na line ya mabeki na line ya viungo wa ukabaji, basi ingekuwa rahisi kufanya clearance kwa sababu Rushine alishafanya kazi yake.
Yeah. Yeah.
Sasa baadaye kufanya kazi ilitegemewa kiungo mkabaji pale aje afanye clearance ya second ball, lakini haikuwa hivyo.
Ah, yeah. Haja react. Haijatokea.
Yeah, wakapata nafasi wakashinda. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo ya mechi ya mwisho mtu ataona Simba tumeshinda, tuko vizuri.
Tunasahau ile.
Tunasahau lile linafunika. Na kitu kingine ni kwenye kutumia nafasi.
Yeah.
Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana.
Yeah.
Game ya Azam Simba ametengeneza nafasi nyingi. Tuliona nafasi alikosa Selemani Mwalimu, yeye na mlinda mlango.
Absolutely.
Yes, game ya TRA United kuna nafasi Selemani Mwalimu anapata.
Yeah, same.
Game ya leo ukiacha Selemani Mwalimu, Anicet Oura, Ribase, Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama.
Yeah.
Yaani kuna nafasi nyingi zinatengenezwa, unaona kabisa haya ni magoli. Lakini mwisho wa siku hayatumiki.
Hayatumiki. Nafasi hazitumiki.
Zikitumika zinatumika chache.
Chache.
Kwa hiyo ukitafuta percentage ya chances created, yani chances zinazotengenezwa na chances zinazotumika, ukitengeneza ratio unaweza ukakuta haifiki hata 50%.
Yeah. Tutengeneze ratio. Ni ndogo sana.
Yaani ni ndogo sana. Kwa hiyo ukipata timu ambazo zinazuia vizuri,
Yes.
hata hizo chances zikawa mnatengeneza kwa uchache, ndio unakuta mechi inaisha unasuluhu 0-0, haujafunga kwa sababu ufanisi wako wa kutumia nafasi ni mdogo sana.
Yeah. Haujafungwa, lakini haujafunga. Ni mdogo.
Yes.